Mashindano ya UDOM Super League katika msimu huu wa 2022 2023 yanaendelea katika viwanja mbalimbali ndani ya viunga vyote vya Chuo Kikuu cha Dodoma. Leo hii tumepata kushuhudia mchezo ukiwa unaendelea kati ya VILANOVA FC na LA MASIA FC. Zote ni timu ambazo zinapatikana ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Tumepata wasaa na fursa ya kuweza kuzungumza na maafisa habari na wasemaji wa timu zote mbili. Niko na afisa habari na msemaji wa timu ya VILANOVA FC Football Club. Ataweza kujitambulisha, anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hamsa Richard, ni msemaji wa timu ya VILANOVA FC hapa UDOM. Kikubwa tunamshukuru Mungu, mashindano yanaendelea vizuri. Kama unavyoona sasa hivi tunaingia kipindi cha pili na timu yetu tunahakika kwamba mechi ya leo tutaondoka na pointi 3. Tunaporejea majumbani tunarudi na ushindi. Hayo ndio matumaini yetu.
Tunafahamu na tunaelewa kwamba katika mashindano lazima kunakuwa na hali ya mbalimbali ndani ya timu, aidha labda kwa wachezaji kuweza kuumia na kadhalika. Je, nyie katika timu yenu pia mna majeruhi pia?
Kikubwa katika timu yetu tunamshukuru Mungu, squad nzima ipo vizuri, wote tunaendelea na afya nzuri. Mungu ametujalia, ndio maana timu yetu imeweza kuingia uwanjani, hatuna majeruhi yoyote ile. Tunamshukuru Mungu, mchezo wa kwanza tumeweza wote salama na hata sasa hivi bado wote tupo wazima kama timu.
Ninyi kama Villanova Football Club mna kipi cha kuweza kuambia mashabiki wenu makada kindakindaki ambao ni wapenzi wa Villanova Football Club?
Wapenzi wa Villanova Football Club wategemee makubwa kutoka Villanova. Bado tuna matumaini, bado tuna imani. Kama sio leo kesho, lakini leo point 3 muhimu, lazima tushinde.
Una nini cha kuweza kuambia wanafunzi ambao hawajafika katika mashindano yanayoendelea katika viwanja vyetu vya Chuo Kikuu cha Dodoma?
Kikubwa michezo ni afya, michezo ni ushirikiano, michezo ni upendo. Hivyo basi nawaasa wanafunzi wenzangu kushiriki katika michezo.
Asante.
Asante.